Tumalizie kupekulia kurasa kwa hili. Asasi za kiraia nchini zimekutana leo jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuangalia mchango wa asasi hizo kwenye utekelezaji wa malengo endelevu, hasa kwenye lengo namba 4 ambalo ni masuala ya elimu pamoja na lengo namba 5 ambalo ni masuala ya usawa wa kijinsia. Wakiongea wakati wa mkutano huo, viongozi na waratibu wa asasi hizo wamesema bado kuna changamoto kwenye utekelezwaji wa malengo hayo na kwamba zinapaswa kuangaliwa na kufanyiwa kazi licha ya maeneo mengine kuonekana kufanya vizuri.
Kwenye upatikanaji wa elimu bora kuna vitu ambavyo vinazingatiwa. Wanafunzi wangapi wanaoandikishwa kwa mfano darasa la kwanza wanamaliza darasa la saba? Wangapi kati ya hao wanafaulu kuingia sekondari na wanafanikiwa kuendelea? Ni idadi gani ya wanafunzi wa kike na wa kiume wanaoandikishwa la kwanza wanamaliza wote? Wangapi wanafika chuo kikuu? Kwa hiyo katika elimu sasa hivi tunaangalia kwa elimu ya jumla, sio tu labda sekondari au shule ya msingi.
Sisi tunaona swala la kuwa na haya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals, ni fursa ya kuweza tu kuchachua, kwa sababu sisi wenyewe kama nchi tumejipanga ipasavyo na tuna hiyo miongozo ya ndani ambayo itatusaidia kwa kiasi kikubwa kutekeleza hiyo miongozo ya kikanda ama kimataifa.
Tunafahamu yako maeneo ambayo serikali imepiga hatua. Mfano, uandikishaji umefikia kiwango ambacho kwa kweli lazima tuipongeze serikali. Lakini tunafahamu yako maeneo ambayo bado yana changamoto.